Tukubariki, acha tukuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa. Acha tukubariki, Yes, acha tukuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa. Acha Baba,
Acha tukubariki,
tukuinue Yesu,
acha tukuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
maana ni wewe pekee. Acha Baba,
Acha tukubariki,
tukuinue Yawe,
acha tukuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
maana ni wewe pekee. Acha Baba,
Acha tukubariki,
tukuinue Yesu,
acha tukuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
maana ni wewe pekee. Wapi makofi ya juu ya juu ya juu ya juu ya juu ya juu? Ongeza Yesu makofi, makofi, makofi. Anastahili peke yake heshima, mamlaka na enzi. Bado, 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 bado. Wa, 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 wa. Haleluya. Hey. Acha Baba,
Acha tukubariki,
tukuinue Yesu,
acha tukuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
maana ni wewe pekee. Acha Baba,
Acha tukubariki,
tukuinue wewe, maana ni wewe,
acha tukuinue, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
ni wewe, Bwana, ni wewe pekee, ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
ni wewe, ni wewe, Bwana, ni wewe pekee, ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, maana ni wewe pekee wastahili
Bwana, ni wewe, pekee,
Kusifiwa. Mwambie Yesu ni wewe,
kusifiwa. Ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana, maana ni wewe pekee wastahili kusifiwa.
ni wewe Bwana kusifiwa. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu. Kuna wanaomuinua Bwana hapa. Wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu.
Uinuliwe Yesu, wewe wema, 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 uinuliwe Yesu, wewe wema.
Inua na mikono yako mbele za Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, Yesu wetu, wewe ni mwema, wewe ni mwema. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Baba ni nani? Oh, mtukufu katika mwenye kuogopa katika sifa, uliyevuma Yesu,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, Kwa upepo wako bahari kafunikiza adui,
Baba bahari, wote wakazama.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Hiyo risasi. Sema tena, e Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Baba ni nani? Oh, mtukufu katika utakatifu wako, mwenye kuogopa,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
uliyevuma vuma, hiyo bahari, wote wote wakazama zama nao.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Hiyo risasi, uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, usujudiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, Yesu wetu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, usujudiwe Yesu, we Yesu, Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu. Lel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 e. Wewe ni mwema. Inua mikono yako juu juu, ongeza na vigelegele kwa Yesu. Twende 1 2 1 2. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Cheza kwa oh, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, we Bwana wa mabwana, Simba wa Yuda, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Baba ni nani? Mtukufu katika utakatifu wako, Bwana wa mabwana, yekeseketa, uliyevuma Yesu,
Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
hiyo bahari. Shika na kitambaa chako, wote wakazama. Hiyo risasi. Sema, e Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Baba ni nani? Oh, mtukufu katika utakatifu wako, mwenye kuogopwa,
Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
uliyevuma. Shika kitambaa chako tuvumishe sifa za Bwana. Wote wakazama.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, uinuliwe. Inua kitambaa chako juu kwa Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. 1, 2, 3, turuke kwa. Wewe unasimamaje? Ruka kwa Yesu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka. Hey, haleluya, haleluya, haleluya.
Yeah. Yeah.
Siku ya furaha ni leo. Kuna watu wana furaha hapa. Biblia anasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Alafu kuna mahali pengine anasema mafuta ya furaha. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Bwana Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha Kuliko wenzako. Wangapi wanataka mafuta ya furaha nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo? Oh, siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Mwambie utukufu. Kuna watu hamjaelewa huu wimbo, anaimba wawili wawili. Tafuta mwenzio, hebu mwangalie jirani yako, kama hafai kuwa jirani hama.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oh, siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Mwambie ndugu yangu, hata mimi utukufu. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Mwambie ndugu yangu, hata mimi utukufu. Tafuta mwingine. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Baba, mwambie ndugu yangu, hata mimi utukufu. Imba utukufu
Utukufu wapewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
aliye asifiwe milele. Sema tena utukufu wa Bwana.
Utukufu wapewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Yakasekete ripokosakarapa yekete yanamandori seketaya, asifiwe milele. Sema tena utukufu
Utukufu wapewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
aliye asifiwe Bwana milele. Oh, milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Yesu ni Bwana milele,
Milele ndiye Bwana.
anatawala milele,
Milele ndiye Bwana.
oh, milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Huyu Yesu ni Bwana milele,
Milele ndiye Bwana.
anatawala milele.
Milele ndiye Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana milele.
Milele ndiye Bwana.
Inua mikono yako juu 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 juu. Inua, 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 inua. Oh, Yesu ni Bwana milele,
Milele ndiye Bwana.
anatawala milele.
Milele ndiye Bwana.
Yesu ni Bwana milele,
Milele ndiye Bwana.
anatawala milele.
Milele ndiye Bwana.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Huyu Yesu sitamwacha, wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Amenilipia deni Kalvari, wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Amenipa amani kuzidi wengine, wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Huyu Yesu ni wa uzima,
Wa milele, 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 wa milele.
huyu ni wa uzima Baba, huyu ni wa uzima Baba, wa uzima Yesu, huyu ni wa uzima Baba, wa uzima. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaomba kuongezewa nguvu? Haleluya. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazija. Yesu nakuomba
Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha.
nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba nipe nguvu Yesu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu.
Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha.
Mwombe Yesu wewe, inua mikono, sema Yesu nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha.
Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha.
Oh,
Oh, oh,
Lulu. Oh, oh, Lulu, oh, oh, Lulu. Iko mbinguni.
Iko mbinguni.
Kweli ndani ya Yesu kuna raha isiyo na mwisho.
Ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho.
Kuna watu wanataka nguvu asubuhi ya leo. Kuna watu wanataka nguvu asubuhi ya leo. Wamshangilie Yesu. Kwa sauti kubwa tukaombe tena mbele za Bwana. Atupe nguvu za kumtumikia yeye. Atupe nguvu za kumtumikia yeye. Tunapotoa sadaka tunamtumikia Yesu. Tunapokusanya watoto faraga tunamtumikia Yesu. Mwambie Yesu, nipe nguvu, nipe nguvu. Kwa maneno ya kinywa chako mwambie Yesu, naomba nguvu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hey, Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu. Ndiyo washarika. Yesu nakuomba nikutumikie kabla siku zangu. Subiri kidogo na muziki, he? Yesu nakuomba nipe nguvu Bwana nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Baba nakuomba nipe nguvu Yesu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Oh, oh Lulu iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu, yeah. Hey, isiyo na mwisho. Kweli cheza. Ehe. Cheza kikwenu. Cheza kikabila cha kwenu. Cheza kikwenu. Cheza kikwenu. Cheza kikwenu. Hawa wameelewa, hawa wameelewa. Cheza kikwenu. Wahaya wako wapi? Wasukuma. Wasukuma. Wachaga. Cheza kikwenu. Cheza kikwenu. Wanyakyusa. Kwa Yesu kuna raha ya ajabu. Walioelewa wamshangilie Yesu. Haleluya. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli ndani ya Yesu, kweli ndani kuna raha isiyo na mwisho. Kweli. Ongeza makofi kwa Bwana.
Yes.
We piga tu makofi si ya Yesu. Piga tu makofi ya Bwana wewe. Piga, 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 piga. Piga, ongeza. Yeke seketaba. Ongeza, ongeza. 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 Nilitamani kuona watu wanaruka kwa Yesu. Ongeza, ongeza. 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 Rapa yekete ripoko yatamando. Ongeza, ongeza. Ongeza, ongeza. Ongeza, ongeza. Ongeza makofi kwa Yesu.
Walioelewa peke yao wampigie Yesu tena makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ndiyo, mzee wa siku ameshuka hapa live.
Yes.
Zakayo alipokuwa mfupi kuliko Wayahudi wote akatafuta mkuyu wake ili amuone Yesu live.
Yes.
Tafuta mkuyu wako asubuhi ya leo. Tafuta mkuyu wako asubuhi ya leo.
Yes.
Yakandarabasekerepokoria ripoko sakata rimanda masekeka
Yesu karabasheke ndori ba yekete bobo rababa sekekere bobo
yandarabase.
ndorobokoria mama maseketa.
Ndiyo, kuna watu wameelewa.
Yes. Yes. Yes.
Yesu,
Yes, Lord.
wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana.
Oria basekete mama
Twende kwa nani Yesu? Tumekuja kwako.
raboseketa marezoko
Wewe ni mwanzo wa mwezi wa sita. Wewe ni mwisho wa mwezi wa sita.
robokoria bashendo robosiri biko. Yesu, Yesu, Yesu.
Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo
Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili. Mwambie Yesu, wewe ni mwanzo,
Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
ndio Bwana, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe wastahili
Wastahili
sifa za moyo,
sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Mwambie Yesu, Baba wastahili
Wastahili
sifa za moyo,
sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
twakuabudu Yesu, wastahili. Mwambie Yesu, nipe ulimi mpya Yesu wa Baba yo yotu tatu, jina lake peke na lake. Mwinulie mikono, mwambie Yesu, nipe ulimi mpya Bwana, nipe ulimi Yesu kuikatarabo Baba yo, hey, yotuza jina lako peke, hey. Oh Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, uzima umekutana kwa ajili yangu. Mwambie Yesu, hey, Wangu umekutana kwa ajili yangu, ajili yangu Baba wastahili wa sifa twakuabudu Yesu, maana wewe mwinulie mikono, mwambie Yesu wastahili. Rapa rito rekete saba ya ntoba yakanarabasekerebo. Twakuabudu Yesu, twakuabudu Bwana, Bwana sifa sikufa kuitwa mwanao, ila ni kwa rehema zako tu.
Yes, Lord.
Mwili
Orobosheke. Osheketerebo.
nikutumikie. Mwambie Yesu, sikufaa kuitwa mwanao,
Sikufaa kuitwa mwanao, ila ni kwa rehema zako tu.
ila ni kwa rehema, rehema zako. Mwili wangu Yesu
Mwili wangu nauleta kwako, niwe chombo nikutumikie.
nauleta kwako, nikutumikie. Imba kutoka na huko ndani, sikufaa kuitwa mwanao,
Sikufaa kuitwa mwanao, ila ni kwa rehema yako tu.
kuitwa mwanao, ila ni kwa rehema zako Baba. Mwili wangu Yesu
Mwili wangu nauleta kwako, niwe chombo nikutumikie.
nauleta kwako, niwe chombo. Hey, ni kweli Bwana, wewe ni mkuu,
Uweza wako ni wa ajabu.
uweza wako, oh, matendo makuu mimi nayaona
Kwa kweli Bwana wewe ni
Bwana, oh, kwa kweli
kwa kweli Bwana wewe ni
wewe, sema kwa kweli
kwa kweli Bwana wewe ni
wewe, sema kwa kweli Bwana,
kwa kweli Bwana wewe ni
wewe. Mwadhimishe Bwana kwa maneno yako, mwambie Yesu, wewe ni mkuu sana.
kwa kweli Bwana wewe ni
Mwadhimishe Bwana, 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 mwadhimishe Bwana. Wewe usinyamaze mbele za Bwana. Mwinulie Mungu sauti yako, mwambie Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Rapako risantaba yandarabaseke. Endelea, endelea kumwadhimisha Bwana.
Yes.
Lia machozi mbele za Bwana.
Yes, yes. Yes, yes.
Umelizwa na madeni, imetosha.
Yes.
Lia mbele za Bwana.
Yes, yes.
Lia mbele za Bwana. Lia mbele za Bwana.
Yes, yes. Yes, yes.
Lia mbele za Bwana.
Yes, yes.
Lia mbele za Bwana.
Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes.
Oh, ndiyo, subiri watu waombe.
Orabash.
Ndiyo, subiri watu waombe.
Yes, sokorobo.
Ndiyo, eleza mambo yako mbele za Bwana upewe haki yako. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Ndiyo Baba, unasikia kutoka mbinguni. Tunaomba kutoka hapa KKKT Ubungo, watoto wako wa kike na wa kiume wenye sura na mfano wa kwako, tunaitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kukupendeza. Eleza mambo yako upewe haki yako. Rapakanda rapakorobo seke rimantaba ndabakoria seke ripoko rapakata. Ukiona maneno yamekuishia, sema tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Aliye mwanzo wa mwezi wa 6 atakuwa mwisho wa mwezi Disemba. Ripakatapa yete basantaba rinamando iantamandi rabakoria sa. You are the living God, oh. There's no one like you. You are the living God, oh. There's no one like you. You are the living God, oh. There's no one like you. Wewe ni Mungu unayeishi, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unayeishi, hakuna kama wewe.
Yes. Yes, Lord. Yes.
You are healer, you're my keeper, my restorer, my life giver.
Yes, Lord.
You are the living God, oh. There's no one like you. You are healer, you're my keeper, my provide, my provide, my provide, my provide, my life giver.
Yahweh, Yahweh. Yes. Jesus. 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 Jesus.
You are the living God, oh.
Jesus. Oh,
There's no one like you.
like you.
Ekwueme, Ekwueme,
Yes, yes.
Ekwueme, Ekwueme.
Yes, Yahweh.
Father, you are the living God, oh. There's no one like you.
Yes, Rakata.
Ekwueme, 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 Ekwueme.
Yes, yes. Yes, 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 yes.
Yesu, Yesu. Ikatabasakata.
Yes, yes, yes.
Shenenene rapata.
Yes, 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 yes.
Ina na na ne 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 papasa.
Yes, yes, yes.
Ikantaba.
Yes, Korobos.
Ienene. Iesanta.
Nderebe.
Ietabanderebosa.
Sokato Rabo.
Ikikirapande.
Yes.
Anamandoria seketa.
Yes.
Ikanamandarabase.
Yes.
Ikiki baba setete baba baba.
Yes, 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 yes. Yes, Korobos.
Isa, you are healer, you're my keeper, my provider, my life giver.
Erebeko.
You are the living God. Eze,
Oh, Rabashe, Rabo, Se, Re,
mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi.
Ye, Rabababa.
Mkono wako ni mkuu sana, Mungu And Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh,
You are Yahweh.
Alpha.
Alpha and Omega.
You are Yahweh,
You are Yahweh.
Alpha and Omega.
Alpha and Omega.
Father, we call you Yahweh, Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
Father, we worship you, Yahweh, Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh,
You are Yahweh.
Alpha and Omega.
Alpha and Omega.
You are Yahweh,
You are Yahweh.
Alpha and Omega.
Alpha and Omega.
Oh, you are Yahweh,
You are Yahweh.
Baba.
You are Yahweh.
Yahweh, Yahweh,
You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Yahweh,
You are Yahweh.
Alpha and Omega.
Alpha and Omega.
Father, we call you Yahweh, Yahweh,
You are Yahweh.
Yahweh.
Alpha and Omega.
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani Yesu?
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Kila la kiheri ni upekee wako. Mwambie Yesu majina yote mazuri
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova Muumbaji wangu.
ni yako, e Jehova. Ndio Bwana. Nikupe jina gani Yesu?
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Ya Yahweh, kila ni upekee wako Bwana. Hebu muite Yesu. Muite Yesu majina mazuri ambayo hujawahi kumuita. Muite Yesu majina ambayo hujawahi kumuita kwa maneno ya kinywa chako. Ukiweza kumuita Baba, ita tu Baba. Yule kipofu aliita Yesu. Yesu alipogeuka akamwambia nikufanyie nini? Na wewe asubuhi ya leo muite Yesu kwa majina yako unayojua. Utashangaa atakuuliza kwenye mawazo yako, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia Yesu, nataka kuona tena. Na wewe mwambie kitu unataka. Labda hauna watoto, labda hauna kazi, labda uchumi wako umeingia mahali umekwama. Mwite Yesu, Yesu, Yahweh, El Gibbor, Jehovah, El Shaddai, Ebeneza, niko ambaye niko, niko ambaye niko. Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako. Nikupe jina gani Yesu?
Nikupe jina gani kwani
Kila La kiheri ni upekee wako. Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Kwa sauti ya upole, nafsi yangu
Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze,
nijaze, Mtakatifu nijaze
nijaze
na roho yangu.
na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze
Sema tena, nafsi yangu ya kuhitaji
nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze,
nijaze Bwana. Kuna watu wanajazwa asubuhi ya leo
nijaze
na roho yangu Yesu.
na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze
Utaanza kunena kwa lugha, nijaze Yesu, nijaze Baba. Sema tena, nafsi yangu, nafsi.
nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze,
Ndiyo, kuna watu wanajazwa. Njooni mnunue kwangu dhahabu safi na dawa ya macho mpate kuona na roho.
nijaze na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze
Nijaze, nijaze Yesu. Sema nafsi yangu Yesu,
nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze,
ewe nijaze, nijaze. Mwambie Yesu unatawala.
nijaze.
Haleluya. Milele
Milele na milele
na milele unatawala Baba,
unatawala
milele na milele.
milele na milele.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele.
Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mpe Yesu makofi.
wewe ni Mungu
Mpe tu makofi ya shangwe, makofi ya shangwe, makofi.
unayeishi, unaishi milele. Wewe ni Mungu unayeishi, unaishi milele.
Hebu inua mikono yako juu. Hebu tulia kimya mbele za Mungu wako. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako unayonihudumia nayo asubuhi ya leo. Ni neema iliyoje umeniweka hapa ili nikuabudu, nikuinue. Moyo wangu umejaa sifa, umejaa shukurani. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa sita. Tumesimama kwenye malango ya mwezi huu wa sita. Bila wewe hatuwezi.
Siku 30 za mwezi wa sita, bila wewe hatuwezi. Tuchukue kutoka mahali hapa pamoja na familia zetu na kila tulicho nacho. Bwana, utubariki. Amani yako na furaha yako visituache. Afya njema na uzima visiwe mbali nasi. Katika jina la Yesu ninasema na malango haya, Bwana, naachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Amen. Patie Mungu wetu makofi. Asante sana praise team, asante sana. Naomba ukae, naomba ukae, naomba ukae, naomba ukae. Ukiwa umekaa kama una mapafu yaliyo hai na mikono yenye nguvu, hebu tumpe Yesu makofi ya shangwe kabisa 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 kabisa. Nataka niseme maneno machache alafu tuombe. Katika siku hii ya kwanza ya Jumapili ya kwanza ya mwezi wa sita, nataka nikufundishe kitu kimoja cha muhimu sana, kwamba kibibilia katika mfumo wa majira na nyakati Mungu alizoziweka, kuna kitu kinachoitwa mlango au malango. Kila aina ya kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako lazima kiwe na mahali pa kupitia. Kila kitu lazima kiwe na mahali pa kupitia. Na mahali pa kupitia kwa Kiswahili rahisi panaitwa mlango. Ili tuwe ndani ya eneo hili la nyumba ya ibada, ili lazima tupite kwenye milango unayoiona. Lazima tupite hapo. Na ukitaka kutoka lazima upite kwenye hiyo milango. Ni utaratibu umewekwa. Unaweza ukauona kwa jinsi ya kawaida wa namna ya mwilini, lakini nataka nikwambie ni jinsi ya rohoni. Ndio maana ukienda kwenye Yohana mlango wa 10, Yohana mlango wa 10, kuna vitu viwili Yesu anaviongea pale. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo. Kondoo wanaisikia sauti yangu nami nawajua kwa majina yao. Lakini anaongea kitu cha pili, anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Check hilo neno, mimi ndimi mlango wa kondoo. Anasema kondoo wanaingia na kutoka, wanapata malisho. Kwa nini pale kwenye mchungaji aseme wanapata malisho? Asema mimi ndimi mlango wa kondoo. Kondoo wanaingia na kutoka, na katika kuingia kwao na kutoka kwao wanapata malisho. Maana yake ule mlango ndio unaoachilia kwenda kwenye malisho. Ule mlango wa kwenda kwenye malisho ukifunga, hawawezi kupata malisho. Tunapoongelea mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, kuna mahali pa kuingilia. Kwa hiyo wale wanaoelewa lugha ya kimaombi, tunapofika mwanzo wa mwezi tunasema ni malango ya kuingilia. Tumpe Yesu makofi yake. Ni malango ya kuingilia, ni malango ya kuingilia. Ndio maana unaona watu wanatumia na message tarehe 31, tarehe 1, wanasema hongera kwa kuingia mwezi wa sita, hongera kwa kuingia mwezi wa sita. Wanaachilia na maneno ya blessing, hongera kuingia mwezi wa sita. Maana yake ni kwamba wametambua ya kwamba wametoka kwenye eneo moja wameenda kwenye eneo lingine, wametoka eneo moja wameenda eneo lingine, na ili watoke eneo moja kwenda eneo lingine kuna malango, kuna mahali pa kuingilia, kuna mahali pa kuingilia. Ukisoma Injili ya leo katika kitabu cha Hesabu, anaposema utawabarikia, utawaambia, utawabarikia, waambia Bwana awabarikie na kuwalinda, anaongelea zile baraka za Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Lakini ili zile baraka ziweze kuwafikia, anasema utawabarikia. Ni lazima useme. Maana kile neno unalosema ndiyo linafanyika kuwa mlango Wa kuingia baraka za Mungu Baba na za Mwana na za Roho Mtakatifu. Maana yake usiposema, ndio maana anamwambia utakaposimama mbele ya watu wangu utasema maneno haya, na utakaposema nami nitakuja nyuma ya hayo maneno. Maana yake unaposema kwamba Bwana awabarikie, maana yake unanitengenezea mlango wa mahali pa kuingia ili niende kuwabariki. Maana yake usiposema, sina mlango wa kuingilia. Sina mlango wa kuingilia. Ndio kitu kilichoko pale. Kwa nini namwambie lazima aseme? Kwa nini namwambie Haruni lazima atamke? Ni ili kutengenezeke mlango wa kupitisha kitu pale. Asiposema hakuna kitakachotokea, hakuna kitakachoingia. Sasa nachotaka uone kwenye lile neno ni kwamba lazima iwe aina ya baraka, iwe aina ya chochote kile kwenye maisha yako, lazima kiwe na mahali pa kupitia. Sikia, kutokuwa na baraka haimaanishi kwamba Mungu hajakubariki. Ni lugha ngumu sana kwa watu wengi kueleza hivyo. Maisha yako, kutokuona baraka za Mungu juu yako haimaanishi kwamba Mungu hajakubariki. Inawezekana kabisa Mungu alishakubariki, lakini mlango wa kupitishia hizo baraka umefungwa. Kwa sababu kuna ishu ya mlango kuwa wazi. Anaweza akasimama mchungaji hapa akasema, pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaompenda na kumtumikia. Bwana awabarikie na kuwalinda. Sikia, anasema kutoka kwenye neno, Mungu anasema ukishasema nitakuja nyuma ya hayo maneno, maana yake hayo maneno unayosema yanakuwa mlango wa mimi kwenda kuwabariki. Sikia, pamoja na kwamba anasema, lakini usipofungua mlango wa moyo wako haziwezi kuingia. Na haimaanishi kwamba baraka hazijatolewa. Haimaanishi kwamba kwenye hiyo ibada baraka hazikusema, baraka zimesemwa. Lakini pamoja na kwamba zimesemwa, inategemea mlango wa moyo wako, mlango wa maisha yako uko wazi ili hizo baraka ziingie, au mlango umefungwa. Na ndio maana mnaweza mkaingia ibada moja hiyo hiyo, huyu aliyeko pembeni anasema tumebarikiwa sana, tumebarikiwa sana mchungaji, hii ibada ya kusifu na kuabudu usiiache. Mwingine anasema wapi, tumepoteza muda. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna mlango wa huyu ulipitisha kitu na kuna namna mlango wa huyu haukupitisha kitu. Sasa swali langu ni hili, katika ibada unazokuja hapa za kusifu na kuabudu, mlango wako unapitisha kitu? Kwa sababu sio swala la kufurahisha watu, sio swala la kwamba tumepiga makofi sana, tumecheza sana, jamani ule binti anaimba. Sio swala hilo. Ni swala kwamba ikiwekwa ibada maalum ya namna hiyo, maana yake kuna kitu Mungu anataka kuachilia. Kama kuna kitu anataka kuachilia, mlango wa maisha yako uko wazi ili upokee hicho kitu. Maana unaweza ukawepo lakini usione. Kwa nini uoni? Haimaanishi kwamba Mungu hakuachilia baraka kwenye hiyo ibada. Haimaanishi kwamba Mungu hakuwepo kwenye hiyo ibada. Haimaanishi kwamba hazikuwepo baraka kwenye hiyo ibada. Zilikuwepo, ila inawezekana mlango kwenye maisha yako wa kupitishia baraka kuna mahali umefungwa. Nitakuonyesha mistari michache. Hebu fungua kitabu cha Zaburi, fungua kitabu cha Zaburi ya 100. Zaburi ya 100. Zaburi ya 100 anasema mstari wa kwanza, tumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Mstari wa pili anasema mtumikieni, mstari wa pili anasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni pale mbele zake kwa kuimba. Mstari wa tatu anasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Angalia mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Umewahi kufikiri hiyo sentence? Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Maana yake unaweza ukafika kwenye ibada lakini usiingie malangoni mwake. Maana yake Mungu ameweka utaratibu wake.
Ili ukutane na yeye, ili na yeye akutane na wewe, kuna mahali pa kupitishia vitu vyake. Kuna mahali pa kupitishia. Unaweza ukaenda kwenye ibada una uvimbe. Nimewahi kwenda kwenye ibada moja, pambio zikaimbwa za namna hii, nyimbo zikaimbwa. Katikati ya ile ibada mama mmoja alipiga kelele. Kwani alipiga kelele sema uvimbe umeyeyuka. Ni nini maana yake? Maana yake ile ibada ya sifa imepitisha uponyaji juu yake. Umepitisha kitu juu ya maisha yake. Kiu yangu na shauku yangu ni kwamba je, mlango wako unapitisha? Unapitisha. Hebu angalia Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20. Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20. Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20. Angalia pale. Ufunuo 3:20. Anasema hivi. Katika Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20 anasema hivi: tazama nasimama, sema amina kwa Yesu. Anasema tazama nasimama, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Angalia hilo neno. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Anasema mtu, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu, la kwanza. La pili anasema na kufungua mlango wa moyo. Unajua nini maana yake? Maana yake kuna kufungua na kuna kufunga. Ndio anachotueleza kwa Kiswahili kilichoko hapa. Maana yake kuna kufungua, kuna kufunga. Kwa mfano ukimkuta mtu amekaa kwenye kiti ndani ya ibada analala, shida sio kulala, shida ni mlango wa moyo wake umefunga. Na mlango wa moyo ukifunga, unajua nini maana yake? Maana yake usije ukasikia. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo adui anachofanya siku zote ni watu waje kwenye ibada ya namna hii, lakini milango yao ya mioyo iwe imefunga. Na utaona ishara. Sikia nikusaidie, nitakupa ishara. Kwa mfano ishara mojawapo ni ibada inaendelea, huoni hamu ya ibada, lakini umekaa kanisani. Sasa unajiuliza, ulitokaje nyumbani ukaendesha gari ukatumia gharama yote ya mafuta, umekuja umekaa ibadani, lakini wajikuta uko ndani ya ibada, lakini hamu ya ibada huna. Sikia, maana yake ni kwamba ile mindset yako na mwili wako vimekuja ibadani, lakini mlango wa moyo wako umefunga kiibada. Na ukikaa kwenye ibada utasikia kuchoka sana. Wakati mwingine unaweza ukakaa kwenye ibada namna hii, unasikia kama homa, unasikia kuchoka na usingizi mzito sana. Na walio wengi anasema ni kwa sababu ya kazi za jana. Sikiliza, sio kazi za jana, hamna hiyo kitu. Kwa sababu kama ni kazi za jana, jana uliangalia Yanga anacheza mpaka saa 7 usiku, wala hukusinzia, na ulikuwa na update za simu saa zote. Mwingine wala sio Yanga, mwingine wala sio Simba, mwingine wala sio Manchester, mwingine ni Liverpool ikicheza, mwingine wala sio Liverpool, mwingine ni sinema, aina ya sinema. Ile aina ya sinema ikiwa kwenye TV na ni siku ya kipindi cha hiyo sinema, mlango wake wa moyo unafunguka, na mlango wake wa moyo ukifunguka hakuna usingizi mwilini. Na walio wengi hawajui ushirika wa mwili na roho, ya kwamba kinachofanya kazi ingawa inaonekana nje, lakini sio nje, ni ndani. Inategemea mlango wa moyo wako umefungulia vitu gani. Na ni kitu muhimu sana. Ndio maana nawaambiaga watu, unapoenda kwenye ibada mahali kokote, ikishaitwa ibada, kabla hujaenda kwenye hiyo ibada, cheki mlango wa moyo wako kwanza. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu. Hilo ni jambo la kwanza, mtu akisikia sauti yangu, halafu kwa hiari yake akaamua kufungua mlango wa moyo. Asema akifungua mlango, yani akifanikiwa, Akawa kwenye ibada lakini akafungua mlango wa moyo, anasema nitaingia kwake. Hapo nikiingia kwake anasema nitakaa naye. Tumpe Yesu makofi yake. Nitakaa naye, nitakaa naye. Anasema nitakaa naye. Alafu la kwanza anasema nitakaa naye. Halafu kienda kwenye Warumi mlango wa 8 anasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Anaposema nitakaa naye, maana yake Mungu akishakuja akakaa pamoja na wewe, hata marafiki wakuache, chochote kikuache, hawe uko salama, maisha yako yako salama. Hata wakae mbali na wewe, ili mradi Mungu amekaa pamoja na wewe. Na kuambia baada ya muda watakusalimia tu, hata wasiokusalimia. Mpe Yesu makofi yake. Watakutaka tu hata wasiokutaka. Kwa nini wanatafuta kuwa karibu na wewe? Mungu yuko ndani yako. Anasema nitakaa pamoja naye. Cheki kitu cha pili. Kitu cha pili anasema nitakula pamoja naye. Kitu cha pili anasema nitakula pamoja naye. Unajua ile neno nitakula pamoja naye walio wengi hawajaelewa. Nitakula pamoja naye maana yake yakija mateso takula pamoja naye. Ikija huzuni takula pamoja naye. Akisengenywa takula pamoja naye. Wakimsema vibaya takula pamoja naye. Wakimkataa takula pamoja naye. Ana hela hana hela takula pamoja naye. Mungu akishakula pamoja na wewe, hivyo vingine ni ziada. Mpe Yesu makofi yake. Takula pamoja naye. Anaelezea vitu viwili, anasema nitakaa naye, takula pamoja naye, lakini ili nikae naye nile naye, anasema anifungulie mlango wa moyo. Angalia Zaburi ya 24. Nikupe mistari michache. Zaburi ya 24, wale wanaoandika Zaburi ya 24, angalia Zaburi ya 24 anzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 24. Angalia mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitaenda wa 7. Mstari wa 24, Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Angalia mstari wa 7. Mstari wa 7, cheki kitu kwa mstari wa 7. Mstari wa 7 asema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Wanauliza wale walinzi wa malango, wanauliza walinzi wanaosimamia malango ya yale malango yanayopitisha kitu cha Mungu, ni nani mfalme wa utukufu? Bi yake asema, Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari wa 10 wanauliza tena, ni nani huyo mfalme wa utukufu? Maana hatufunguagi malango kirahisi. Sikia, neno hili linatuonyesha kwamba malango yanalindwa, kuna walinzi. Kwa hiyo ukiona malango ya mtu yako kwenye ibada yamefunga, maana yake kuna walinzi wamefunga. Iko hapo. Na ndio wanasemeshwa, wanaambiwa inueni vichwa vyenu enyi malango. Wanauliza wale walinzi, nani mfalme wa utukufu? Asema Bwana wa majeshi. Mnajua ni amri. Asema, anajibu mara pia asema yeye ndiye mfalme wa utukufu. Maana yake nini? Maana yake malango yana walinzi. Ukienda Danieli mlango wa 10, Danieli mlango wa 10, andika Danieli mlango wa 10. Katika Danieli mlango wa 10 tunayaona maombi ya Danieli kuanzia mstari wa 9, kuanzia mlango wa 9 mpaka mlango wa 10. Anaomba maombi ya kufunga, anasema hivi: kwa kuvisoma vitabu mimi Danieli niligundua ya kwamba majira ya kukaa utumwani, yani majira ya kukaa kwenye hii shida yameisha. Mwambie jirani yako yameisha. Sikia. Anasema kwa kuvisoma vitabu majira ya kukaa utumwani Babeli yameisha. Okay, Danieli anajiuliza kama vitabu viliandika na manabii waliandika ya kwamba muda wa kukaa utumwani umeisha, tunafanya nini hapa? Nani amezuia? Bado tuko kwenye hii shida. Nani amezuia? Na kufundisha kitu cha vita vya kiroho. Nani amezuia sijavuka hapa? Maana nilitakiwa. Sikia, acha niulize swali hili.
Najua wengi, Mungu alikuwa ananisemesha jana usiku kitu cha ajabu sana. Kuna watu wako ndani ya hii ibada, mioyo yao inashuhudia kabisa aina ya maisha walio nayo, unaona kabisa kwamba si aina ya maisha yako. Lifestyle ulio nayo, unacheki mipango ya kibiashara ulio nayo, mipango ya kusevu hela ulio nayo, una struggle kwa kila kona na kila eneo, lakini pamoja na kupambana kote na kila namna unavyo struggle, haufiki mahali ulikotarajia. Unaishi chini ya kitu Mungu alichoruhusu kwenye maisha yako. Unacheki aina ya ndoa ulio nayo, Mungu nisaidie. Kuna namna ya amani ambayo ulitakiwa uwe nayo, kuna namna ya kitu kilichotakiwa kiwe kwenye maisha yako hukioni. Na hiyo, mchungaji wangu, hiyo ndio inasababisha unaona watu wana mahangaiko sana usiku na mchana. Wanaenda kwenda kwa waganga, wanaenda, wanaweza kwenda kwenye manabii, wanaenda, wanaweza kwenda kwenye vituo vya maombezi, wanaenda. Wengine wanasema umalize ibada tu nikatabiriwe tu, yaani apata tu mtu amtabiria asema Bwana wa majeshi. Wengine wanaenda Nigeria, wanaenda kila kona wanaoweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna anacheki lifestyle, aina ya hali aliyo nayo, unaona kabisa kwamba moyoni mwako, kule ndani ya moyo wako unasikia kabisa ya kwamba hiki hakikutakiwa kiwe hivi, lakini ndio maisha yanaendelea hivi. Unajua nini maana yake? Maana yake Mungu na roho yako wanawasiliana. Mungu anaiambia roho yako, maana Biblia inasema roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Maana yake Mungu anaisemesha roho yako ya kwamba zilishaachiliwa baraka, yalishaachiliwa aina ya maisha. Mwili unajiuliza kwenye nafsi, na mwili unauliza hiyo aina ya maisha ambayo unaisikia rohoni, mbona siioni? Ndio mwili unahangaika, na ndio maana watu wengi wana depression, wana stress, wana aina za mahangaiko. Mchungaji wangu, ukiona mwenge wamenyosha miguu namna hii, kuna kitu anatafuta, ila shida ni kwamba hawajajua watafute wapi. Sikia nikusambia asubuhi ya leo ya kwamba njia pekee ambayo unaweza kuyaleta aina ya maisha ambayo Mungu anataka uyaishi ni namna ya kutengeneza mlango, ili mlango wa maisha yako upitishe kitu ambacho Mungu amekusudia. Mpe Yesu makofi yako. Aina ya mlango, hebu angalia jirani yako, mwambie aina ya mlango. Sikia, katika ile Danieli anasema hivi, anasema Danieli alipogundua hilo jambo akaomba. Anasema akaomba siku ya kwanza mpaka siku ya 21. Siku ya kwanza mpaka siku ya 21 anaomba, na rohoni, sikia, rohoni anasikia maombi yake yamejibiwa, lakini mwilini haoni matokeo. Akaendelea kuomba mpaka siku ya 24. Kwenye mlango wa 10 wa kitabu cha Danieli, Mungu anamtuma malaika Gabrieli, anashuka anamwambia, e Danieli upendwaye sana. Okay, Danieli kama ingekuwa mimi ningeuliza swali, nipendwaye, ningeomba siku 24 zote hata hamunijibu, mmeninyamazia. E Danieli upendwaye. Angalia kitu malaika anachomwambia Danieli pale, anamwambia tangu siku ya kwanza ulipoomba maombi yako yalijibiwa, yalifika mbinguni, na Mungu Baba alinituma ili nikuletee majibu ya maombi ya kitu ambacho umeomba, lakini nilipokuja kwa anga la kwenu, hapa anga uliko, hapa kwenye ulipo hapa, anasema yule mkuu wa Uajemi alinizuia tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya 24. Anamwambia nilipoona imefika siku ya 21, siku ya 22, nikarudi tena mbinguni. Fikiria, wanatafuta namna ya kumfikirishia Danieli kitu ambacho ameomba, kitu ambacho kilitakiwa Kiafikie maisha yake tangu siku ya kwanza. Anamwambia nimeng'ang'ana, nimeshindwa, nikarudi tena mbinguni. Asema niliporudi mbinguni nimeomba msaada, Mungu amenipa malaika Mikaeli, nimeteremka naye, anapigana vita na yule mkuu wa anga. Nini maana yake? Maana yake malango ya hapa Danieli ulipo yameshikwa na walinzi ili kisifike kitu ambacho kilitakiwa kikufikie. Nini nachotaka uone? Nataka uone kwamba malango yana walinzi. Sasa sikiliza, nikupeleke ndani zaidi. Ukicheki hapa kwenye Zaburi anasema enyi inueni vichwa, wanauliza nani mfalme, haonyeshi jina. Hapa kwenye Danieli mlango wa 10 anasema mkuu wa Uajemi, manake ni mlinzi kwenye yale malango. Sasa ngoja nikulete karibu zaidi. Wale wanaojua kusoma mambo ya kiroho, mtu anaweza awe mlango wako wa baraka, au mtu anaweza awe mlango wako wa matatizo. Mtu anaweza awe mlango wako wa baraka. Mtu anaweza awe mlango wako wa matatizo. Eneo unalokaa, eneo unalofanya kazi, eneo la biashara linaweza liwe mlango wako wa baraka au liwe mlango wako wa shida. Umewahi kusikia watu wanasema tulipokuwa tunaishi Ubungo tulikuwa tuna amani, tuna furaha na vitu vilikuwa vinaenda. Tangu tumehamia hapa hatuoni kitu kinasogea. Unajua nini maana yake? Maana yake walipokuwa mlango wake ulikuwa unapitisha, hapa walipohamia mlango haupitishi. Sikia, nikupe mfano mwingine rahisi. Unaweza ukawa na rafiki na watu, wale watu wa kawaida kabisa, ni mfano wa duniani kabisa, kawaida kabisa. Wale watu wa jamaa hii wanaelewa kabisa, anakwambia huyo jamaa uliye naye huyo mcheki sana, badilisha network. Unaweza uwe rafiki na mtu kabisa, uwe rafiki na mtu kabisa, hata yeye mwenyewe hajielewi. Uwe rafiki na mtu kabisa, na kadri urafiki wenu unavyoendelea vitu vinakata, amani inaondoka. Maana yake adui anajua ya kwamba kuna vitu vinatakiwa vikufikie, anakuletea aina ya mtu ambaye atapitisha kitu cha kukata au cha kuzuia kilichotakiwa kikufikie. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye ibada unaomba Mungu achilia, Mungu achilia, Mungu achilia, na Mungu anakuambia niko tayari kuachilia, lakini na wewe achilia huyo mtu uliye naye. Uko tayari? Achilia hicho kitu unachofanya. Tabia mtu alionayo inaweza iwe mlango wa kupitisha kitu cha Mungu au kutokupitisha kitu cha Mungu. Sina muda kufundisha vitu vingi sana. Sikia, kama tumeingia mwezi wa sita, sikia, mwezi wa sita hizi tarehe za mwanzo ni mlango. Mwambie jirani yako ni mlango. Sikia, tunataka tusimame kwenye huu mlango wa mwezi wa sita, tuuambie ya kwamba vitu vya mwezi wa sita vya kwetu vilivyoruhusiwa, vinavyotakiwa, mbingu ziachilie, ardhi iachilie, ukoo uachilie, familia iachilie, kila mahali paachilie, kila kilichotakiwa kiwe cha kwetu mwezi wa sita lazima kitufikirie. Mpe Yesu makofi yake. Kitufikirie. Mpe Yesu makofi yake. Sasa sio watu wengi wanajuaga kuyasemesha malango ya kwamba nimekanyaga mwezi wa sita, nasema na malango ya mwezi wa sita ya kwamba wewe mwezi wa sita hautakuwa wa laana kwangu, hautakuwa wa ajali kwangu, hautakuwa wa mateso kwangu, hautakuwa wa kuugua kwangu, hautakuwa wa hasara kwangu, hautakuwa wa madeni kwangu, bali utakuwa wa faida. Ni lazima ujue hicho kitu. Na ni maana ya maombi ambayo yanaombwaga mwanzo wa mwezi, kwa sababu tunasimama kwenye malango. Na ndio maana niliwafundisha Jumapili wale ibada ya pili, nikamwambia okay, tunapoingia mwezi wa sita kwenye malango ya mwanzo wa mwaka lazima uende na sadaka. Nenda kwenye Biblia, sina muda kufundisha, ni somo refu kidogo. Ukienda kwenye Biblia, Mungu anamwambia Musa, Haruni atasimama kwenye malango kwa ajili ya kupokea sadaka. Maana yake unaposimama kwenye malango ya mwezi wa sita, wale tuliokuwa nao wiki hii Jumaa tulikuwa na sadaka. Unapokanyaga kwenye malango ya mwezi mwingine, lazima utenge sadaka ya kufunga malango ya mwezi unaomalizika na kufungua malango ya mwezi unaoanza. Tumpe Yesu makofi yake.
Ndio maana sikia nikusaidie, ndio maana mnakatiliwaga mbali kwenye ofisi, kwenye barabara, wenzio wanaenda kwenye hayo malango wanaachilia sadaka. Mwanzo wa mwezi unaona mtu anaachilia nazi, anaachilia kitu fulani, anaachilia jambo fulani. Wewe umekaa, sikia nikwambie, inapofika kwenye malango ya mwanzo wa mwezi ni lazima tusimame na sadaka. Ile sadaka tunaiunganisha na damu ya Yesu Kristo, ya kwamba sadaka yoyote itakayotolewa ya kuharibu maisha yangu haitafanikiwa. Sadaka yoyote itakayotolewa kukatilia uhai wangu haitafanikiwa. Kwa nini haitafanikiwa? Ninayo sadaka na damu ya Yesu Kristo. Hivyo vitanena mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Hivyo vitanibeba mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Mpe Yesu makofi yake. Sasa sio watu wote wana. Nilikuwa namwambia mchungaji, si kama umecheki, mchungaji umecheki uliposema shukurani. Walikuwa watu wana shukurani ya pekee, lakini angalia kila mtu anatamani aende hapo. Kwa nini? Kuna kitu ndani yao kina kliki. Kuna kitu ndani yao kinasema achilia sadaka, achilia sadaka, achilia sadaka ya shukurani, achilia sadaka ya shukurani. Kwa nini? Malango, malango. Tunawahi malango asubuhi na mapema, tunawahi malango. Sikia, kama wanakusudia ufe, sikia, ukishachilia sadaka yatangazie ardhi na mbingu, sintakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Ndoa yangu haitakufa, mme wangu mke wangu hawatakufa, uzao wangu hautakufa. Kwa nini? Malango ya mwezi wa sita utupe uheri na baraka katika mwezi mzima. Mpe Yesu makofi yake. Ni aina ya maombi ambayo ukijua namna ya kwenda nayo, namna ya kusimama nayo. Ndio maana Bwana Matemba, ndio maana yule jamaa aliwaeleza. Cheki tangu mwanzo. Adamu ingawa anaanguka dhambini, anazaa watoto. Hapakuwa na kanisa, hapakuwa na mchungaji, hapakuwa na kuhani, hapakuwa na nabii, hapakuwa na nani. Cha kwanza wale watoto walipovuna, walipolima, walipofuga, walipovuna, cha kwanza waliwahi kwenye malango na sadaka. Ndio cha kwanza. Ukiniuliza ni nani aliwafundisha, hapakuwa na ibada wala hapakuwa na mchungaji wala dhehebu. Nani aliwafundisha kwenda na sadaka? Ni kwa sababu tabia ya malango yanadai sadaka. Yawe malango ya ukoo, yawe malango ya familia, yawe malango ya nchi, yawe malango ya mji. Kuna saa nyingine watu wanapigwa na ajali sio kwa sababu yao wao, ni malango ya mji yanadai sadaka. Nategemea wale wenye ule mji wamesetije. Na ikizunguka namna hii, ikizunguka namna hii, inategewa pale, inazunguka namna hii, inazunguka namna hii, inazunguka namna hii, inazunguka namna hii. Ikifika ile tarehe ya yale malango, unasikia puu, watu wanasema jamani, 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 hapa mahali ni ajali kila siku. Hapa sio ajali kila siku. Ile ajali ukifuatilia haitokei kila siku, ile inatokea muda yale malango pale yamefunguka. Wewe ulichotakiwa si kusema hapa mahali ajali kila siku, ulitakiwa uende na damu ya Yesu, ya kwamba malango, sikiliza, ya mahali hapa mmekunywa damu za watu imetosha, pokeeni damu ya Yesu, hampokei damu za watu tena. Ni aina malango inakaa hapo, na wachawi wanajua. Kama wachawi wako hapa wananielewa, wanaelewa hiyo lugha na wanaelewa anayeongea, wanaelewa hiyo lugha. Kama kuna kitu wanawahigi nacho ni malango. Nimeenda hata sharika hizi nyingi sana, nyingi sana. Usharika mmoja mchungaji alikuwa anakaa hapa hapa Dar es Salaam, anakaa kwenye eneo la usharika. Nyumba iko kama hapa kujengea nyumba hapo pembeni, darasa la Sunday school. Mchungaji anakaa pale. Wana maombi wanakujaga kila siku saa 11 asubuhi. Mama mmoja akampelekea mchungaji mashtaka, akamwambia, hawa waombaji kwa nini wanawahigi saa 11? Akamuuliza, kwani kuna shida gani? Nasikiaga wanapiga kelele, wanaomba sana, kwa nini wanawahigi? Akamwambia, na wewe ukiweza wahi. Hawakuelewa ile lugha. Waombaji walipokuwa wanaomba wakamwambia mchungaji, kuna kitu kinaendelea hapa. Kumbe yule bibi ana timu yake. Siku moja Mungu akawasemesha, watu wakashangaa. Sakramenti ikiandaliwa, siku ya sakramenti, unakuta sisimizi wamejaa kutoka kona hii mpaka kona hii, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Wale wanaojua ishara za hali ya kiroho, wanaelewa. Alafu siku zingine sisimizi hawakuwepo, siku zingine inzi wa chooni. Parishweka akiweka tu sakramenti, inzi wanaanza. Wana maombi wakamwambia mchungaji, hii kitu gani inaendelea hapa? Wakacheki, nikawaambia sakramenti huwa inawekwaga mwisho wa mwezi. Maana yake hiyo kuna mtu anawahi hayo malango ya usharika mwisho wa mwezi. Hamjajua kitu cha malango kinavyofanya kazi. Unajua, ndio waimbaji wanaelewa, ndio watu wanasema. Unajua, mimi ilikuwa nikipanga kuja kwenye mazoezi, sisikii hamu ya kwenda mazoezi. Siku moja wamekuja mazoezi, mwalimu anasema, wewe hebu sauti ya kwanza jipangeni. Akamwambia bwana usituendeshe, usituendeshe. Yaani mnashikwa na mahasira, donge limewakaba hapa, hata donge hilo linatokea wapi hakuna anayefahamu. Kumbe mnajazwa upepo. Kuna wanaowahi malango, nami nataka kuongea hapa Ubungo, wanaowahi malango hapa mwezi huu tunawawahi katika jina la Yesu Kristo. Wacha niseme na watu hapa waliowahi malango ya familia yenu, waambie sio mwezi wa sita, mwezi wa sita tunawahi katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu peke yake. Unajua, na siwezi kufanya hasara, ni lazima kuna watu wanavuka hapa. Mungu hawezi, lazima kuna watu wanavuka hapa. Hebu tikisa jirani yako, mwambie walioshika malango yako wanaachia. Walioshika wanaachia. Pepea mkono, mwambie walioshika wanaachia katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Na unaposimama, kwa sababu ni maombi ya kwenda kwa Bwana, chukua na sadaka yako ya kuachilia kwenye malango ya mwezi huu wa sita. Fungu la kumi, kama ni fungu la kumi, kama ni shukurani ya pekee, utaita sadaka maalum. Lugha chagua wewe. Mimi sina lugha, we chagua lugha. Unataka kuachilia nini kwenye malango? Sikia niseme na wewe, haya malango ya mwezi wa sita yanakupa kuandaa ada za watoto wako. Kumbuka jambo hilo. Simama na sadaka kwa Bwana. Mwambie Bwana, maadamu umewarejesha watoto, lazima utawapa kurudi tena shuleni. Maadamu umewaleta, wewe utawarudisha katika jina la Yesu Kristo. Ala, kumbe hawana bahasha. Oho. Mwingine ana bahasha ya fungu lake la kumi, shika. Wewe shika tu, shika tu. Ishu ya sadaka, na mkono naongea na mchungaji hapo, namwambia sadaka nyie mnasema nyingi chache. Sikiliza, kuna sadaka zingine hazina hata majina, anajua mtu mwenyewe moyoni anachotaka kusema mbele za Bwana. Dhamiria ndani yako, dhamiria ndani yako, dhamiria ndani yako kuachilia kitu kwenye malango haya ya mwezi wa sita hapa.
Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliochukua kwanza.
Chukua, chukua, weka sadaka yako.
Chukua tutavikwa uzima, uzima. Sema tena, hili ni lango la raha, hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye, apitaye hana machozi tena. Oh, sema lango ndiye wote, lango, lango, lango,
Asante. Hebu funika macho yako. Nilitaka kuomba, lakini ndani ya moyo wangu kuna kitu Mungu alikuwa ananisemesha hapa. Unajua kuna mahali unapita katika maisha yako, unatamani Mungu akuvushe. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Usije kama huna hiyo kiu, usije. Kuna mtu, njoo tu na sadaka yako. Ukifika mbele, funika tu macho yako, tulia mbele za Bwana. Mweleze Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Mweleze Mungu. Wakati unakuja, kuna mtu amebaki kule. Nasikia kilio ndani yangu. Ndani yako umekata tamaa. Unasema, lakini mbona nimemuomba Mungu mara nyingi sana. Nimefunga, nimeomba. Simuoni, sioni shida ikiondoka. Sioni akinivusha. Njoo. Njoo tu. Njoo tu. Njoo tu. Karibu na wewe. Funika tu macho yako tuimbe pamoja. Funika tu macho yako, tulia mbele za Bwana.
Karibu na wewe, karibu na wewe, Mungu wangu, Mungu wangu, nikukaribie, nikukaribie, Bwana wangu, Bwana wangu, siku zote, siku zote niwe karibu, karibu na wewe, nikukaribie, nikukaribie Mungu wangu, Mungu wangu, siku zote, siku zote niwe karibu, karibu na nikukaribie, nikukaribie Mungu wangu, Mungu wangu, Nikukaribie. Mungu wangu.
Wow. Hebu sema, Bwana Yesu, wewe unajua mahali ninakopita, ni kiu yangu, univushe. Hata lini utanyamaza? Nafsi yangu inakuonea kiu. E Yesu, e Yesu, e Yesu, usiniache, nivushe mahali hapa, nivushe mahali hapa, hapa pa afya yangu, pa maisha yangu, pa uzao wangu, pa uchumi wangu. Nivushe Yesu, wewe ndiwe kimbilio langu. Sikia kilio changu. Natamani useme mbele za Mungu moyoni mwako, tumweleze. Mweleze hapa, mweleze hapa, mweleze hapa. Ndani yangu nasikia kilio kikubwa sana, kilio kikubwa. Achia tu moyo wako, jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu. Mungu uliye hai, uliye hai, uliye hai, uliye hai, jifunue kwa kila mmoja wao, jifunue kwa kila mmoja wao, jifunue kwa kila mmoja wao, jifunue kwa kila mmoja wao. Waende wapi e Bwana? Roho Mtakatifu, wewe ni nguvu zetu. Jifunue kwao asubuhi ya leo. Haitatusaidia kuondoka vile tulivyokuja. E Bwana, e Bwana, e Bwana, mioyo yao wengine imezimia, nafsi zao zimekata tamaa. Roho Mtakatifu, wavushe asubuhi ya leo. Kama uliingia Yerusalemu na nguvu zako, hakuna mtu alijua, hakuna mtu alifungua mlango, lakini uliingia. Karibu mahali hapa, karibu mahali hapa. Wabebe kila mmoja wao, e Bwana. Ndiyo, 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 mpaka kule nyuma, ndiyo, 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 ndiyo. Ashike imani yako, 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 ashike imani yako. Uvimbe sikia, katika jina la Yesu. Achia miili yao, achia miili yao. Maumivu ya mgongo, achia mgongo huo, achia huo mgongo, achia hicho kiuno, achia hicho kiuno, achia hayo mabega katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, nguvu za giza, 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 toka! Achia hii ibada. Kila roho ya kukata tamaa na ikemea asubuhi ya leo. Kila kuvunjika moyo, wavushe Bwana, wavushe mwenyewe, wavushe mwenyewe, wavushe mwenyewe. Kuna kitu naona Mungu anafanya ndani yako. Endelea tu, Endelea tu, usinyamaze, endelea tu, mweleze. Mweleze kitu kilichokuleta kwenye hii madhabahu. Mweleze, mchungaji hawezi kusikia, mwinjilisti hawezi kusikia. Mweleze yuko hapa kwa ajili yako, yuko hapa kwa ajili yako. Mweleze kitu gani ambacho unatamani, kitu gani, kitu gani. Anamwambia Yeremia, hakuna neno gumu lolote nisiloliweza. Mweleze tu ndani ya moyo wako. Hata kama umerudi nyuma kwa sababu ya hilo jaribu na hiyo shida, mweleze kwamba Bwana, neno lako linasema utawapa nguvu wazimiao, utawaongezea neema wale ambao wamepungukiwa na neema. Naomba nguvu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho ya mateso ambayo imekalia mioyo yao, roho ya mateso ambayo imekaa kwenye malango ya nyumba zao, malango ya mioyo yao, malango ya maisha yao, malango ya ndoa zao, kila roho ya mateso, roho ya uasherati ambayo imekaa kwenye malango ya ndoa zao, malango ya mioyo yao, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Achia mlango wa moyo wake, achia mlango wa baraka zake, achia mlango wa mafanikio yake, achia mlango wa uzao wake, achia mapepo mliokaa kwa walinzi kwenye huo mlango, roho ya mizimu uliyekaa kuweka ulinzi kwenye huo mlango, toka kwa damu ya Yesu. Roho ya kisasi, roho ya madai na kulipa, damu ya Yesu, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia ujana wao, umri wao unaruhusu kuolewa, achia huo mlango wa mwenzi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia huo mlango, toka roho ya ulinzi, ulinzi ulioshikilia mume wake, toka, napiga hayo malango, achia huyo baba arudi nyumbani kwake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo mliokaa kwenye mlango wa huo ugonjwa, ili huo ugonjwa usitoke, toka kwenye huo mlango kwa damu ya Yesu, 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 toka kwa damu ya Yesu. Achia hiyo nafsi, achia hiyo roho, achia huo mwili, hiyo familia imekaa kwenye magonjwa, kwenye kugusa, toka mauti, toka kwenye huo mlango wa nyumba yao, mlango wa ukoo, mlango wa hiyo familia, toka kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyoingia kwenye huo mlango na ifukuza isikae. Bwana, tunakukaribisha na nguvu zako, tunakukaribisha na uweza wako, tunakukaribisha na utukufu wako, tunakukaribisha na mamlaka yako. Karibu kwenye kila eneo, karibu kwenye kila sekta, karibu kwenye kila familia, karibu kwenye kila ndoa, karibu kwa vijana, katika jina la Yesu. Ninaona kitu kinatokea, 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 kinatokea. Tunabatilisha kwenye ulimwengu wa kiroho kwako, tunabatilisha kwenye ulimwengu wa kiroho hayo mapepo yaliyoweka ulinzi, toka! Achilia hiyo familia, achilia hiyo nyumba, achilia huo mlango, achilia huo mlango, achilia huo mlango. Huu ni mwezi wa 6. Haya malango tunayasemesha, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Huu hautakuwa mwezi wa mikosi kwao, miogi, hautakuwa mwezi wa kifo, hautakuwa mwezi wa balaa, hautakuwa mwezi wa kuhuzunishwa, hautakuwa mwezi wa maombolezo. Toka wewe roho unayekaa kwenye hiyo milango, toka! Achia mlango wa mwezi wa 6 na wa 7 na wa 8 na wa 9 na wa 10 na wa 11 na wa 12 kwa jina la Yesu. Usiondoke hapa mpaka mchungaji akusemee neno la baraka. Sema amina kwa Yesu. Nasema tena, sema amina kwa Yesu. Akusemee neno, na akikusemea na iwe hivyo tangu sasa, na iwe hivyo tangu sasa, na iwe hivyo tangu sasa, na iwe hivyo tangu sasa. Jana jioni nilikuwa nawaambia wahudumu, tunaomba kesho Mvua asubuhi isinyeshe, watu waje kwenye ibada. Na walipoomba nikawaambia, ninaona imekuwa haitakuwepo asubuhi. Na kila mwenye macho anaona. Mungu, sikia, fungua macho yako, angalia madhabahuni. Mungu akupe kuona unavuka, akupe kuona unavuka. Nasema na wewe, akupe kuona unavuka. Macho yako yaone unavuka. Sikia niseme na wewe, mauti haitakuwa na nguvu juu yako. Akupe kuona unaishi na unavuka. Hayo maneno aliyokusemea tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Hayo maneno aliyotamka ili yafunge milango yako, hayo maneno tunayafuta, tunayakamata, tunayaondoa, tunayatupia jehanamu. Tunamleta Yesu na neno lake la baraka na neno lake la uzima juu ya maisha yako. Sema amina kwa Yesu.
Mungu wa mbinguni aliyewaleta katika madhabahu hii asubuhi ya leo, na awajibu sawasawa na haja ya mioyo yenu, katika jina lake Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.